Safari hii ilikuwa ni ya shule hizi mbili, Lukundo na Mnadani. Nimetoka Lukundo nimekuja hapa, na aim yangu ni moja tu, nimekuja kuwapongeza kwa matokeo ya kidato cha nne. Asanteni sana kwa mlichokifanya, hasa kupunguza zero. Najua hiyo zero moja mliopata imewauma sana. Imewauma. Kwa hiyo na mimi kwa kujua mlivyoumia nikasema nije niwatie moyo, niwaambie ilikuwa tu bahati mbaya. Hamkudhamiria kuipata ile zero. Itakuwa iliteleza tu ikaingia. Lakini mimi naashumu kwamba watoto wote wale nyinyi Mnadani hamna zero. Hongereni sana sana sana. Sasa nikasema mimi kwa shule hizi mbili siwezi kusubiri ile sherehe. Kumbukeni tulivyokuwa tunahimizana kufundisha. Tunakimbizana na ile tokomeza zero na vitu kama hivyo. Nimepita hapa mara nyingi, madam kule Nkuhungu watoto wetu walikuwa wengine walikuwa hapa. Sasa matokeo yamepatikana namna hii. Kwa hiyo walimu, mimi ninawashukuru kwa ushirikiano mnaompa mkuu wenu wa shule. Wote, kamati ya taaluma, udhibiti ubora wa ndani, wakuu wa idara, walimu mmoja mmoja kwenye masomo yenu mmefanya vizuri. Si rahisi. Wanafunzi 250 ukapata zero moja. Mmefanya kitu kikubwa sana. Na ninaamini kwamba from there kwa mwaka huu mnakwenda kujipanga vizuri zaidi. Mimi natamani kama nilivyoongea Lukundo kwamba ninyi mkawe icon yangu Dodoma. Yaani watu wanaposema haiwezekani, nawaambia nenda Mnadani. Nenda Lukundo, si unasema haiwezekani? Nenda Mnadani, nenda Lukundo. Wao wamefanya, yamewezekana. Na ni binadamu kama wewe unayekataa kwamba haiwezekani. Kwa hiyo mimi natamani muwe icon yangu. Lakini pia ninapotazama kwamba niangalie wapi sasa, wapi sasa kwenye mambo tofauti tofauti ya idara yangu, niione Mnadani. Nijue kabisa Mnadani nikimpiki mtu yoyote kwa hili atanisaidia, kwa hili atafanya. Kwa mimi nawapongeza, nasema mmeanza vizuri na nina uhakika mwaka huu kwa jinsi ambavyo mmejipanga, sababu huwa ananiambia mlivyojipanga, tutakwenda mbali zaidi. Na hizo 4 zinaweza zisiwepo au zikapungua kabisa, kwa sababu kwenye 0 tumeshatoka. Haturudi tena kwenye 0. Kwa hiyo kwenye 4 najua na kwenye either kutaondoka kabisa au kutapungua kama mlivyoziondoa hizi 0. Mimi nawaombeni na ninawaombeni sana. Shirikianeni kama mnavyoshirikiana. Tunataka kuliona jiji la Dodoma kwenye majiji Tanzania. Hatutaki tena kushindana na halmashauri za kawaida. Sawa, kidato cha 4 tuna GPA ya 3.4 na tumeuongoza mkoa. Kidato cha pili tuna 3.5 na tumeuongoza mkoa. Lakini kumbukeni watu tunaoshindana nao ni watu gani? Kwa hiyo natamani tukashindane na Mwanza, natamani tukashindane na Arusha, natamani tukashindane na Mbeya, tukashindane na majiji wenzetu. Kwa hiyo huko hatuwezi kufika kama huku chini hatujajipanga vizuri. Kwa hiyo mimi nasema Mnadani mnafanya vizuri, mmeanza vizuri na mikakati yenu ni mizuri. Jipangeni sasa kutoka hapa tupambane na majiji wenzetu, tuache kupambana na Bahi, tuache kupambana si na Kondoa, wale sio grade yetu tena. Mnanielewa walimu wangu? Kwa hiyo sisi tuweni haya, tufikirie kule mbele, sio hapa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa matokeo haya na ninajua mmejipanga vizuri na tuendelee kujipanga vizuri, mikakati ya mapema. Mwaka jana tulijaribu kuweka ile, baada ya kuziona zile zero zimekuwa nyingi 1400, tukasema tufanyeje? Kama kiongozi nikasema hapana, lazima tufanye kitu. Tukaanzisha ile makambi na tumejitahidi, na walimu wangu nyinyi ambao ni ninyi, tumejitahidi, tumeondoa zero 800. Naona zero 800 out of 1400 ni nyingi sana, tumeziondoa. Kama tungetulia tu, ina maana zile zero 800 zisingekuwepo. Lakini mapambano ambayo mlikuwa mnapambana huku na huku tunashirikiana, 800 zimeondoka. Kwa hiyo hii mikakati ambayo tunaianzisha, tulianzisha kwa maana hiyo, na tukatenga masomo, tukachagua masomo kidogo. Kwa hiyo kwa mwaka huu mimi naomba masomo tu yote yatiliwe mkazo. Mfano walimu wa biology mpo hapa. Nilikuwa najaribu kuangalia matokeo yenu, hata kama lile somo hatukuwa tumelizingatia, lakini nikasema Mungu wangu, kumbe biology na yenyewe ingeingia kwenye hii program, tungekuwa mbali zaidi. Unajua biology wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo issue ya practical ianze mapema. Yaani sasa hivi tu tukiwa moto moto tuanze practical mapema. Hawa watoto kumbe wanaweza.